Tanzania, hujamwonea haya Mungu? Basi naye ameamua akutoe kimasomaso katika dunia hii. Hey, Bethlehemu, hu mdogo kamwe, maana kwako amezaliwa Masihi.
Ee Tanzania, u mdogo kamwe, maana umeliinua jina la Bwana duniani.
Bethlehemu, hu mdogo kamwe, maana Kristo anazaliwa kwako. Tanzania, hu mdogo kamwe, maana umelitukuza jina la Bwana duniani.
Utang'ara, utang'ara,
Utang'ara, utang'ara Tanzania, utang'ara kwa mataifa yote.
utang'ara, wewe kitu
Utamulika,
utamulika,
utamulika, mataifa yote.
utamulika, utang'ara, mpaka sasa umeng'ara, umeng'ara,
Umeng'ara Tanzania, umeng'ara kwa mataifa yote.
wewe umemulika, umemulika,
Umemulika, umemulika Tanzania, umemulika mataifa mengi.
umemulika.
Kama kuna sehemu Uafrika huwa tunakwamia, huwa tunashindwa kujipongeza tukitenda vema. Sisi tunataka tukitenda lolote, basi tuone watu wanatushangilia na kutupongeza. Hapo ndipo tunajua tulilotenda ni jambo kubwa. Lakini wakionyesha dharau ama wengi wao wakakosoa ama kuchukia, ni wepesi kujidharau na kukidharau tulichokifanya. Na hiyo ndiyo mbinu ya shetani aliyeikalia Afrika, kuyaonea aibu makubwa tunayofanya sisi. Mbinu tuliyotumia kukabiliana na mnyama corona, wangefanya wengine, ungesikia wanavyojisifu sana. Tanzania uko kwenye vichwa vya habari vya wahariri wengi kote duniani. Usijidharau hata kama hawajarusha habari yako. Tanzania umekuwa gumzo kwa wakuu wengi duniani. Usijidharau wasipojitokeza kukupongeza. Njia uliyoitumia kuifukuzia mbali corona, itangaze hadharani, usianze kuzitukuza nyungu na wataalamu. Wewe umemtaja Mungu, ukasema tuombe mbele za Mungu, na baadaye tukashukuru na corona ikapotea kabisa. Umeng'ara, umeng'ara, umeng'ara. Umefungua macho Mengine nayo yakaona ile njia ya Tanzania ndiyo njema. Nawe usimuonee haya Mungu ukaanza kutukuza nyungu Tanzania, wakati ni Mungu pekee aliyekutoa katika bonde la uvuli wa mauti. Tanzania utamulika, nawe usijisahau mapema, usimuonee haya Baba, utamulika tu. Wananchi wa nchi jirani na hata wa mabara ya mbali wanatamani wangekuwa na uongozi kama wa Tanzania. Tangu wakati wa Biblia, Mfalume aliamini katika Mungu kweli kweli, taifa lake halikuwahi kuaibika kwa magonjwa. E Bethlehemu, huu mdogo kamwe, hata kama ulikuwa hivyo kabla ya corona. Tanzania, huu mdogo kamwe, hata kama una teknolojia na utajiri kama wa wengine, lakini sasa mali na teknolojia vitakujia kama mvua za masika, kwa sababu Bwana ameviamuru vikujie. Lakini hata sipo vileta hivyo, bado utakuwa moja ya nchi yenye sauti kubwa, kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa juu yako Zaidi yayo utakuwa taifa teule la Mungu ambalo makao yake ataweka hapa Tanzania.
kama ulivyokuwa juu ya taifa la Israeli.
Kwani amesema kwamba asiyenionea haya mbele za wanadamu, na mimi sitamwonea haya mbele za malaika na watu wote. Umelitaja jina la Bwana kwamba ndiye atakayetuokoa. Malaika mbinguni wamesimama kupiga saluti. Katikati ya mataifa yote, wewe tu ndiye ulimtaja Mungu, na yeye hajakuonea haya kukuokoa Baba. Daudi anasema hawa wanataja magari na wale wametaja wataalamu na taratibu tu, lakini wewe Tanzania umemtaja Mungu, hajakuaibisha. Utang'ara, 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 oh, utamulika, utafumbua macho mataifa mengi. Tanzania, Tanzania, hata sasa tayari umeng'ara, hata kama taarifa zako hazitangazi sana Tanzania, tayari umeng'ara, umemulikia mataifa mengi, fahamu za watawala wengi, kwamba Afrika tunaweza tukawaza wenyewe na tukaendesha mambo wenyewe.
Naona fahari sana kuwa Mtanzania. Simemheshimu Mungu. Tanzania pamenoga mwe.